MCL Digital.
Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania limeandaa warsha ya mafunzo ya uelewa juu ya mradi wa kuleta mageuzi katika sekta ya mkaa Tanzania maarufu kama mkaa endelevu kwa wahariri na waandishi wa habari waandamizi kutoka vyombo vya habari mbalimbali nchini. Warsha hiyo ya siku mbili imeanza Novemba 11 mwaka 2019 mjini Morogoro, ambapo katika warsha hiyo afisa mawasiliano alikuwa na haya ya kusema.
Tumewaweka pamoja waandishi wa habari wakiwemo wahariri na bloggers pamoja na reporters kwa ajili ya kuwajengea uwezo kwenye masuala ya mazingira na masuala ya namna ya kuripoti masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta ya misitu na sheria za misitu pamoja na changamoto za misitu. Ni wadau muhimu wa uelimishaji. Wao ndio wanaotusaidia kuelimisha jamii, wanatusaidia kupeleka habari mbalimbali kupitia vyombo vyao, vyombo ambavyo ni vya print media, social media pamoja na magazeti pamoja na TV na radio. Kwa hiyo ni wadau muhimu sana wa uelimishaji wa umma hususan katika masuala ya mazingira.
Kwa upande wao, wahariri na waandishi wa habari waandamizi wakazungumzia umuhimu wa kulinda na utunzaji misitu ya asili iliyopo nchini na namna ambavyo walivyokuwa na nafasi ya kusaidia.
Rasilimali msitu ni moja ya rasilimali adimu ambayo usipotunzwa vizuri inaweza kuleta majanga mengi ndani ya nchi kama mabadiliko ya tabia nchi, majangwa, lakini pia na mafuriko wakati mwingine kwa sababu ya kutokuwepo na hiyo misitu. So kwetu sisi tunawapongeza TFCG, Mjumita na TATEDO kupitia mradi wao TTCS kutushirikisha sisi wanahabari wa vyombo mbalimbali, kwa maana wana sehemu sahihi ya wao kufikisha ujumbe kwa jamii na kwa serikali kwamba wanachokifanya wao sio kuhamasisha ukataji wa mkaa, bali ni kuhamasisha utunzaji wa rasilimali misitu kwa wananchi kunufaika, ambapo watakuwa wanakata mkaa kwa njia endelevu isiyokuwa na madhara kwa misitu na kwa wao binafsi, huku wakifanya mambo yao ya kimaendeleo.
Mafunzo haya ni mafunzo mazuri ambayo yatatusaidia waandishi wa habari kwa ujumla kuweza kupata elimu sahihi ambayo tutaitumia katika kuwaelimisha wananchi kwenye matumizi sahihi ya mkaa endelevu na namna wavunaji au wakataji mkaa wanavyotakiwa kutumia msitu kama rasilimali sahihi katika kukua katika kiuchumi na kuboresha maisha yao.
Subscribe MCL Digital.